Tunaheshimu tiwa mafuta ambao tuko nao, our dad Pastor wetu Andrew pamoja na our mom na elders wote, Elder Jared, Pastor Moses, our dear Pastor Rose and all leaders. Na pia tumetunukiwa, tuko na mtumishi wa Bwana our dear Pastor Geoffrey all the way from Eldoret. Let us appreciate God kwa ajili yake. Hallelujah. And today najua Mungu anaenda kukubariki, Mungu anaenda kukuinua na Mungu anaenda kufanya jambo katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Kuna watumishi wa Bwana, Bwana amewatia mafuta, wanakuja kuhudumu. Lakini kuna jambo tu nilitaka nikuzungumzie ya kwamba wakati wanakuja kuhudumu ukuwe tayari kupokea kutoka kwa Bwana. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo kuna himizo kidogo in the book of Ruth ambayo ningependa tuhimizane dakika 10, 15 na utabarikiwa na tutabarikiwa sote na Mungu atatupeleka mbali. Amen. In the book of Ruth chapter number 1 kuanzia verse number 1. Nataka ujifunze kuchukua position yako katika Bwana na kumzuia shetani asiweze kuingia katika maisha yako. Kuchukua position yako kwa Bwana na kumzuia shetani asiingilie maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani anapata nafasi in our lives, anapata nafasi in our marriages, even place ya kazi. Shetani anapata nafasi wakati sisi wenyewe tunamwachia nafasi. Amen. Wakati unamwachia shetani nafasi, yeye anapata nafasi na kufanya kile ambacho si sawia na mapenzi na makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Amen. Hallelujah. Na Biblia inasema namna gani kuanzia verse number 1? Aliyefika pale anaweza tusomea tafadhali. Kitabu cha Ruth kiko tu baada ya kitabu cha Waamuzi. Ni Waamuzi ni baada ya Joshua, unakuja toka Joshua unakuja Judges and then unakuja Ruth. Kwa hivyo tunasoma chapter 1 kuanzia verse number 1. Mambo machache pale tuhimizane, alafu tutabarikiwa. Unaweza tusomea our sister?
Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Mstari wa pili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mstari wa 4 malizia mpaka 5, alafu tu barikiwe.
Mstari wa 4 inasema, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, jina la wa pili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. 5. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
Amen. Praise the Lord. Hii ni story ambayo wengi wetu tunaijua, tunaifahamu. Kuna mtu anaitwa Elimeleki. Huyu mtu alikuwa ni mtu wa jamii ya Yuda na alikuwa katika jamii ya Israel na waliishi Bethlehem. Bwana asifiwe. Hawa ni watu ambao walikuwa wamekuja na Joshua all over, wamekuwa watakatifu, wamemtii Bwana, wamepewa sheria na amri.
Ya kwamba wamtumikie Mungu. Praise the Lord. Na kwa hivyo baada ya Joshua kukufa, kulikuwa na waamuzi, kulikuwa na judges, watu ambao walikuwa wanaamua Israel. Na kwa hivyo waliamua kwa muda mrefu. Lakini Biblia inasema baada ya waamuzi, na kwa hivyo kulikuwa na njaa katika Israel. Njaa iliinuka. Amen. Njaa ilikuja, na wakati njaa ilikuja, huyu mtu kwa jina Elimeleki alifanya uamuzi kwa sababu ya njaa, kuteseka, kuumia. Yeye na mke wake na watoto wake waliona ni vizuri wajitafutie chakula kule Moabi. Amen. Na nimesema asubuhi ya leo nataka tujifunze jinsi ya kushikilia position yako ili usimpe shetani nafasi ya kuingia katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo wakati njaa iliingia, Biblia inatuambia huyu jamaa na mke wake na watoto, alikuwa na vijana wawili, walitoka wakaenda kujitafutia chakula. Amen. Wakatoka Bethlehem, wakatoka mahali Mungu alikuwa amewaweka, wakatoka mji wa ahadi, wakatoka mji wa Bwana unaitwa Bethlehem, wakaenda kujitafutia chakula kwa Wamoabi, watu ambao hawakukuwa na agano na Mungu, watu ambao walikuwa chini ya laana. Ndio hawa watumishi wa Bwana wanaenda kutafuta chakula kwao. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo kukata story fupi ni kwamba baada ya kwenda ule mji, Biblia inatuambia wanawe wawili wakafa na pia mwenyewe akafa, na akabaki huyu mama peke yake, Naomi. Amen. Kwa nini? Kwa sababu walienda mahali ambako baraka za Bwana hazikukuwa. Kulikuwa na chakula, kulikuwa na utele, kulikuwa kunaonekana kuzuri, lakini baraka za Bwana hazikuwa katika mji ule. Maana Mungu alikuwa amewakataza wasioane na watu wengine, wasiende kuoana na watu wa mataifa, wasifanye maagano na watu wa mataifa. Lakini kwa sababu ya njaa waliamua kufanya uamuzi wa kuenda kwa Wamoabi. Praise the name of the Lord. Na ndiyo maana asubuhi ya leo himizo langu kwako ni kwamba wacha tusimpe shetani nafasi kwa vyovyote vile akapata nafasi maishani mwetu akaja akatumaliza. Amen. Praise the Lord. Kitabu cha Genesis chapter number 3. Biblia inasema ya kwamba naye nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote Mungu alikuwa amewaumba chini ya nchi. Amen. Bwana asifiwe. Mungu alimuumba Adam na Eve akawaweka katika shamba la Edeni, watawale, walime na kulinda na kubarikiwa. Lakini Hawa akamsikiliza nyoka, akapoteza position yake kwa kumsikiliza nyoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusikiliza nyoka na kuchukua tunda akala, Biblia inasema akachukua na lile tunda akampa na mumewe, wote wawili wakala. Baada ya kula lile tunda walijitambua, walijijua wako uchi, na kwa hivyo wakawa wametenda dhambi mbele za Bwana, wakaenda kinyume na makusudi ya Mungu. Na hapo hapo Biblia inasema wakaanguka kutoka kwa mapenzi ya Bwana, wakawa wamepoteza utukufu juu yao. Praise the name of the Lord. Na wakampa shetani nafasi ya kuingia katika maisha yao, na kuanzia pale mwanadamu akawa Ako chini ya laana, atakufa, atarudia ardhi ambayo kwayo alitolewa. Kwa hivyo kama Wakristo tunapopoteza nafasi yetu na kumpa shetani nafasi ya kuingia katika maisha yetu, tunakuwa chini ya utumwa wa shetani kwa sababu sisi tumempa shetani nafasi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni sisi wenyewe. James anatuambia, Yakobo anasema ya kwamba msimpe shetani nafasi yoyote ile. Na ni sisi tunampa shetani nafasi kwa sababu ya kutozingatia na kushika amri zile Mungu ametupea. Tutembee katika amri hizo, tuziheshimu hizo amri, tuzitumikie hizo amri. Tunatoka kwa zile amri na tunaanguka na tunampa shetani nafasi ya kufanya kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimekuja kukuhimiza, nimekuja kukutia moyo ya kwamba mpendwa, hata kama ni njaa inaweza sababisha utoke katika uwepo wa Bwana, wacha na usimame, usimpe shetani nafasi kama Abimeleki alivyofanya na akampa shetani nafasi katika maisha yake. Na Biblia inatuambia alipoenda katika ule mji alikula akashiba, watoto wake wakaoa, wakashiba vyakula, lakini kifo kiliingia katika hiyo jamii. Mauti ilitawala kwa hiyo jamii kwa sababu ya kutotii na kutoheshimu sheria na amri za Mwenyezi Mungu. Praise the name of the Lord. Adamu na mkewe walikula tunda, wakasikia vizuri, wakashiba, lakini baadaye mauti ilikuja ikawatawala. Na hivyo tunapotoka katika nafasi zetu, tunapotoka katika njia za Bwana na shetani akaingia katika maisha yetu kwa sisi kumpa nafasi, shetani anapokuja anakuja na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo asubuhi ya leo, wacha tusimpe shetani nafasi katika maisha yetu. Na wakati unakosa kumpa shetani nafasi ni wakati umesimama katika position ambayo Bwana amekuposition. Haleluya. Bwana amekupa nafasi. It is an privilege ile ambayo Bwana amekupa katika huduma ya kwamba uwe kiongozi mahali fulani katika kanisa ama katika ndoa. Bwana amekupa hiyo privilege ya kuwa mume, ya kuwa mama katika hiyo jamii. Wakati unatoka katika hiyo nafasi, unampa shetani nafasi ya kuingia katika nyumba, kuingia katika huduma, kuingia katika kazi, na shetani anapokuja anakuja na mauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wacha nafasi ambazo Bwana ametupea tuweze kusimama kwa hizo nafasi, tuweze kuoccupy hiyo nafasi, tusimpe shetani nafasi ili aje akafanya mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa hiyo ndoa ukiwa wewe ni mme, usikubali kumpatia shetani nafasi ya kukuja kutawala watoto, kukuja kutawala mke, kukuja kutawala nyumba, kwa wewe kutosimama katika pengo. Haleluya. Na utasimamaje katika pengo? Utasimama kwa pengo na maombi. Unapoomba asubuhi kama mwanaume, unapoomba usiku kama mwanaume, unaposimama kwa neno la Bwana kama mme kwa hiyo nyumba, unamzuia na kumpiga shetani asiingie katika hiyo nyumba, asiingie katika hiyo ndoa, asiingie katika hiyo familia. Unapompiga, ukisimama kwa maombi, Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposinzia na kulala, Maana Biblia inasema kukunja mikono kidogo na kusinzia kidogo, ndipo adui anakuja kama mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapolala kidogo, tunapokunja mikono kidogo kama waume katika nyumba zetu, tunampa shetani nafasi, na shetani akija anakuja na mauti. Haleluya! Kama mama, kwa hiyo jamii, kwa hiyo nyumba, kwa hiyo ndoa, usikunje mikono, usiweke usingizi katika kope la macho yako, shetani asije akapata nafasi. Praise the name of the Lord. Wacha kama mama, shika hiyo ndoa, shika hiyo jamii, shika hawa watoto, kila wakati wakumbuke mbele za Bwana. Kila wakati tafuta Bwana ni kwa ajili ya hiyo jamii. Ni kwa sababu gani? Unamzuia shetani kuingia na kupata nafasi katika nyumba yako. Unamzuia shetani kupata nafasi katika watoto wako. Unapoomba na kuwaleta watoto mbele za Bwana, unamzuia shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mama wetu Hawa alipolala, aliposinzia na kutomtafuta Bwana na kusikiliza shetani, alileta mauti kwa ndoa yake. Praise the name of the Lord. Alileta huzuni kwa ndoa yake, alileta mgawanyiko kwa ndoa yake. Lakini nazungumza na mtu kwa nyumba hii, nazungumza na mama kwa nyumba hii, yule ambaye atasema sitampa shetani nafasi, lakini ni Mungu nitampa nafasi kwa nyumba yangu. Nitaomba asubuhi, nitaomba mchana, nitaomba jioni, usiku sitalala, nitaleta nyumba yangu kwa Bwana. Praise the name of the Lord. Maana ukifanya hivyo unamzuia na kumpinga shetani. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wacha nipate mzee asubuhi ya leo ambaye atasema sitampa shetani nafasi kwa nyumba yangu. Hallelujah. Vile huyu mzee Abimeleki alivyofanya, akampa shetani nafasi kwa kutofuata sheria na kufuata mausia ya Bwana na kuenda Moabi, akakubaliana na Wamoabi, wakaoana na Wamoabi, wakafanya maagano na wao, wakafanya mambo maovu na wao. Biblia inasema mauti iliingia kwa hiyo nyumba, mzee akafa, mtoto wa kwanza akafa, mtoto wa pili akafa, akabaki mama peke yake mjane na daughter in laws wake. Wakabaki na kilio, wakabaki na maombolezo, wakabaki na huzuni, wakabaki na machungu. Kwa sababu gani? Makosa mzee alifanya. Makosa gani mzee alifanya? Alipatia shetani nafasi katika ndoa yake, alipatia shetani nafasi kwa nyumba yake. Kwa njia gani? Ya kumsikiliza shetani na kuenda kule Moabu kwa sababu ya njaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nihimize mzee siku ya leo, nataka nihimize mama siku ya leo, nataka nikuhimize hata kijana, usimpe shetani nafasi katika maisha yako. Usikubali shetani akakuja na akapata nafasi katika mipangilio zozote zile ulizo nazo. Hata vijana wetu mnaosoma, usikubali shetani apate nafasi kwa masomo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtangulize Mungu, mweke Mungu mbele. Shetani akija na maneno yake, mwambie hapana. Simama kama Yosefu, mwambie hapana, haya mambo sitafanya. Niko na agano na Mungu wangu, niko na makubaliano na Mungu wangu, hili jambo sitafanya. Usilete shetani katika maisha yako, shetani akaleta mauti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumpige shetani naye atatutoroka. Tumpige adui ataenda mbali nasi. Tumpige kwa njia gani? Kwa maombi, kwa kusoma neno, kwa ushirika na kwa kumtafuta. Usiku uje, njaa ije, hatutamsikiza shetani, tutamsikiliza Jehova, tutamsikiliza Jehova. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Asubuhi ya leo fanya maamuzi ya kutomkaribisha na kumtomruhusu shetani kwa ndoa yako.
Kutomruhusu shetani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza uamuzi wako na Bwana ili Bwana akafanye makao katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Biblia inasema namna gani? Verse number 4. Amen. Verse number 8, chapter 1 verse number, wacha tusome verse number 6. Hiyo Ruth.
Biblia inasema Ruth 1 verse 6. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula.
Praise the name of the Lord. Haya maandiko ninapoyasoma yananipa tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Abimeleki alitoka kwa sababu ya njaa, lakini Biblia inasema alipofika kule mauti ikampata akafa, watoto wake wakafa. Lakini Biblia inasema ya kwamba ndipo alipoondoka yeye na wakweze, maana watoto wake wamekufa. Kwa sababu gani? Amesikia ya kwamba kuna chakula kule Bethlehemu. Bwana amekumbuka watu wake. Praise the name of the Lord. Nimekuja kukuhimiza, hata kama kulikuwa na njaa, Bwana atakumbuka. Praise the name of the Lord. Bwana atakumbuka. Praise the Lord. Bwana atakumbuka. Njaa isikutoe kwa ndoa. Haleluya. Ukame usikutoe kumtafuta Bwana. Kwa sababu gani? Bwana atakumbuka. Hata kama ni hali unapitia, Bwana atakumbuka. Bwana alikumbuka Israel na wakashiba tena. Amen. Usitoke kwa ndoa kwa sababu ya njaa, maana njaa ni mapito. Kuna wakati Bwana atakumbuka hiyo ndoa yako. Kuna wakati Bwana atakumbuka hiyo biashara zako, na wateja watakuja tena. Praise the name of the Lord. Na utakuwa na kushiba tena, na utakuwa na kung'ara tena, na utakuwa na kuinuka tena. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo usitoroke hali, kaa mahali pale ukimngojea Mungu, maana ina uhakika kuna watu hawakutoka, walibaki, walikuwa na maisha yao, lakini huyu mpendwa yeye alitoka akakufa na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Elimeleki alitoka, lakini mimi ninajua hata kama wewe ulikuwa umetoka, unarudi tena. Praise the name of the Lord. Nataka nione mtu hapa ambaye atasikia habari ya kule ambako ulisema utarudi, ya kwamba kuna chakula na utafanya uamuzi wa kurudi tena. Praise the name of the Lord. Praise the Lord. Unarudi tena. Haleluya. Unajirudia tena. Haleluya. Kuna mtu hapa labda uliona mambo haitaenda, nataka nikuambie rudi na Mungu atakukumbuka tena. Praise the name of the Lord. Nilikuwa nasoma kitabu cha Genesis. Kuna mtu anaitwa Sarai. Alikuwa na mfanyikazi anaitwa Hajiri. Amen. Hajiri alikuwa ni mfanyikazi wa nani? Wa Sarai. Na wakati Sara aliona hampatii mumewe wa mtoto, aliambia Hajiri ya kwamba fanya urafiki na mume wangu ili upate mtoto. Na ikakuwa hivyo. Na baada ya Hajiri kuwa mjamzito, alianza kuleta madharau na majivuno mbele ya Sarai. Hey, haleluya. Na kwa hivyo Sarai akaambia mume wake, huyu mtu sitakaa naye hapa, muondoe. Na Abraham akamwambia Sarai, Hajiri yuko mikononi mwako, wewe mtendee jinsi unavyotaka. Biblia inasema Sara akamtesa Hajiri, akamfanyisha mambo si ya kawaida. Hajiri akateseka, Hajiri akaumia. Biblia inasema Hajiri akaamua kwenda. Haleluya. Lakini kumbuka, Hajiri anaenda, lakini ako na mtoto, ako na mtoto ndani ya tumbo. Ameamua kutoroka. Alipokuwa kwenye jangwa, Biblia inasema ya kwamba akakutana na malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana akamwambia Hajiri, unaenda wapi? Akasema, ninatoroka maana Bwana wangu amenitesa, nimeamua kutoroka. Malaika wa Bwana akamwambia Hajiri, rudi, rudi ukaweze kunyenyekea chini ya Bwana wako. Praise the name of the Lord. Nataka nikuambie asubuhi ya leo, rudi na unyenyekee. Rudi kwa hiyo biashara na unyenyekee. Haleluya. Rudi tu na unyenyekee, maana Bwana atakuinua tena. Usimpe shetani nafasi ya kutoka. Hey, haleluya. Usimpe shetani nafasi ya kutoka. Wewe rudi na unyenyekee. Na malaika wa Bwana akamwambia Hajiri, nitakubariki na utazaa mtoto, utamuita Ishmael. Haleluya. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, rudi kwa hiyo biashara, rudi tu kwa huyo mume, rudi tu mahali ambapo unaona ulikuwa umeshindwa, naye Bwana atakuinua. Enda na unyenyekee, Bwana atakuinua. Praise the name of the Lord. Utakuwa umezuia shetani kuingia katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Shalamasika. Rudi na unyenyekee, Bwana atakuinua. Haleluya. Biblia inatuambia ya kwamba huyu Naomi wakati alisikia Bwana amekumbuka Israeli, mkate umekuja tena Bethlehem, akaamua kurudi. Praise the name of the Lord. Akaamua kufanya nini? Kurudi. Na akaita wakweze wawili, akawaambia, mimi Bwana ameamua nifanye nini? Nirudi. Kwa hivyo nyinyi pia mrudi kwa watu wenu. Biblia inasema walikuwa ni wawili, mmoja Orpa na mwingine Ruth. Haleluya. Orpa na nani? Na Ruth. Orpa akaamua kurudi kwa watu wao, lakini Ruth akasema sitarudi. Praise the name of the Lord. Silipata Ruth siku ya leo mahali hapa, yule ambaye atasema nitaenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa hapa wewe hata hauna maagano, haujui mambo ya Mungu, lakini umepatikana kanisani siku ya leo. Usikubali kurudi kule ulikotoka. Amua kwenda na watakatifu wa Bwana. Haleluya. Amua kushikana nasi, usirudi kwa watu wa kwenu. Praise the name of the Lord. Hata kama kwenu ulisikia kuna vitu vizuri, usiamue kurudi kule. Amua kutembea na hawa watakatifu. Mahali tunaenda kuna utele, kwa nyumba ya Bwana kuna utajiri, Jerusalem kuna utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Sina nafasi ya kuambia kuhusu maana ya jina Bethlehem. Bethlehem inamaanisha nyumba ya mkate, inamaanisha mahali pa mkate, mahali palipobarikiwa. Haleluya! Usikubali kutoka Bethlehem. Haleluya! Kwamilia Bethlehem, kwamilia mahali pa utajiri, kwamilia mahali pa utele. Haleluya! Siku ya leo amua, amua ya kwamba utaenda na hawa watakatifu, utaenda pamoja na Naomi, utaenda pamoja na watakatifu. Haleluya! Usikubali kurudi nyuma, usikubali kurudi kwa watu wenu tena. Kubali kutembea katika njia za Bwana, kubali kutembea katika njia za wanakore, naye Bwana atakuinua. Na kwa hivyo huyu mpendwa kwa jina Ruth akaamua kwenda na Naomi, wakatembea pamoja, wakaenda mpaka Bethlehemu. Na kule Bethlehemu kuna kitu Ruth alikutana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ruth akakutana na mtu anaitwa Boazi. Ruth akakutana na Boaz. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na Boaz, unajua walizaa nani? Haleluya. Wakazaa mtu anaitwa Obedi. Haleluya. Ikaendelea hivyo, Obedi akazaa Yese. Yese akazaa mtoto anaitwa Daudi.
Ha, kalamaseka. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tunaenda kuna ukuu, mahali tunaenda kuna ufalme. Usirudi nyuma, wacha tuende mbele na usimpe shetani nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo nimekuja tu kukuencourage, usimpe shetani nafasi, usimpe shetani nafasi. Kubali kukwama kwa Bwana, kubali kukwama kwa Yesu. Haleluya. Praise the name of the Lord. Nione mtu asubuhi ya leo anasema mimi ninaamua sitampa shetani nafasi. Inulia tu Bwana mkono wako na umwambie Bwana, leo simpatii shetani nafasi. Sema tu sitapatia shetani nafasi kwa kuto kuheshimu neno lako. Haleluya, haleluya. Kama unamaanisha sana, unaweza inua mikono zote kwa Bwana, mwambie Bwana, I surrender to you. Mwambie tu Bwana, I surrender to you. Na kama umeisikia una surrender kabisa, unaweza inuka kwa miguu zako na umwambie Bwana, I surrender. Unaweza mwambie Bwana, I surrender to you. Nitakutumia wewe. Maneno ya wanadamu haitanitoa kwako, maana ni kwa Bwana kuna tumaini. Shalamazina ya dekala ya da. Yesu, unaweza surrender kwa Bwana. Unaweza mwambia Bwana, Hawa alimsikiza shetani akatoka kwa position yake, kifo na mauti, akatoka kwa nyumba ya Bwana. Ni nini itakutoa kwa nyumba ya Bwana? Ni nini hiyo inakutoa kwa nyumba ya Bwana? Unaenda kutafuta kule nje, unadhani kule nje kuna kushiba, lakini asubuhi ya leo tunahimizwa ya kwamba tusimuache Bwana. Sitakuacha Bwana, sitajitenga na wewe. Tunaweza mwabudu Bwana, tunaweza mwabudu Bwana. Rabasendalabu yetalamamamazea. Ndio nataka tumwabudu Bwana mchana wa leo. Ni nini inakutenga na Jehova? Ni nini inakutenga na Bwana?
I want to know you more. I want to know you more. I surrender. I surrender. I want to know you more. I want to know you more. I surrender. I surrender. I surrender. I surrender. I surrender. Yeah. I want to know you more. I want to know you. I surrender. Yeah, I surrender. I want to know you. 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 Tell him I surrender. I want to know you.
Baba wetu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tumejifunza neno lako Baba, umetuhimiza ya kwamba Bwana tusikuache, lakini Baba tufuate mashauri na masharti na sheria zako. Baba, nimenena neno lako kwa wajoli wako, neno hili Baba likaweze kuzalisha Vitu vinavyotoa watu kwako Bwana. Baba, unafungua watumishi wako macho ya kwamba vitu hivi havitawanasa. Njaa haitasababisha wakuache. Pesa hazitasababisha watu wako wakuache. Mapigo haitasababisha tukuache Bwana. Tutakutumaini kwa nyakati nzuri, tutakutumaini kwa nyakati mbaya. Kuje jua, kuwe mvua, tutakutumaini. Wakati wa hamu, Baba, tutakutumaini. Wakati wa baridi tutakutumaini. Wakati wa ukame tutakutumaini. Maana wewe ni Mungu. Tutakutumainia wewe. Baba, ni wewe tutakutumainia Bwana. Yesu, pamoja mimi na nyumba yangu tutakutumainia. Baba, mimi na mke wangu tutakutumainia. Mimi na watoto wangu tutakutumainia. Macho yetu itakuelekea. Baba, macho yetu itakuangalia wewe. Baba, utatusaidia kushinda. Baba, utatusaidia. Mfalme wa ajabu, utatusaidia ili tumalize mwendo salama, ili tumalize safari salama. Mbele nina endelea,
Ninazidi kutembea, maumivu yasikie, ewe Bwana unipandishe. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea,